Kosa namba 35 ambalo wanalifanya YouTubers wengi ni kutokujenga trust kwa audience wako. Nikisema trust ni uaminifu, yani unajenga hali ya kutokuaminika kwa wale audience wako. Na ni kwa vipi trust itakusaidia? Trust kwanza itakusaidia kuweza kuaminika na watu wengi na kupata watu wanaokufuatilia kila siku, lakini pia trust itakusaidia kama kuna bidhaa unaiuza au kuna huduma unaitoa, itakusaidia kupata watu sahihi ambao watatuma pesa kwako bila changamoto yoyote. Mfano mimi nimejenga trust kwa kutoa ukweli, kufundisha vitu vya ukweli ambavyo vinasaidia watu wengi. Ndio maana hata ikitokea mtu anahitaji huduma kutoka kwangu, yani hajiulizi mara mbili kwamba nitakuamini vipi, kwa sababu kila siku ananijua mimi ni nani, mimi ni Ezra au wengine ananiita Kaka Wanted, lakini kila siku anayetazama video zangu anaiona sura yangu, naongea openly, nikiwa nina smile, nikiwa nina tabasamu, sijifichifichi ongea ili mradi kwamba watu watajua huyu mtu pengine ni tapeli. Hapana. Kwa hiyo hata pia ukiwa unaonyesha sura yako kwenye video zako, sometimes inasaidia kuongeza trust kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo jitahidi kwa mtu yeyote yule ambaye unamiliki YouTube channel, jenga uaminifu, jenga hali ya kuaminika. Ukijenga hali ya kuaminika, hata makampuni au biashara ambazo watataka uwatangazie biashara zao itakuwa rahisi kuku approach. Wanajua tukifanya kazi na mtu fulani, yule mtu ni mtu smart. Ukijenga trust, audience inakuamini. Kujenga trust, watu wanashare video zako kama unavyoona kwenye channel yangu, watu wanashare manake na fulani hivi wanaoniamini. Na channel ambayo haijajenga trust, kuna baadhi tu ya vitu utaviobserve. Kwanza unakuta yule mtu hana namna ya kuwasiliana na audience wake. Watu wanamuuliza kwenye comment au watu wanatoa maoni kwenye comment, lakini yeye hajibu chochote, ni kama vile hajayaona. Sasa hiyo ni mbaya sana. Unapokuwa unajibu comment wale watazamaji wako, inakuwa inajenga trust ya karibu zaidi na wale watu kuendelea kuamini zaidi. Lakini pia ishara nyingine kwamba channel yako haina trust, unatoa maudhui ambayo hayawapi thamani wale wanaokutazama. Hivi si ushawahi kukutana na video fulani labda imeandikwa, nitolee mfano nini, labda jinsi ya kupika keki, lakini unatazama ile video mpaka mwisho, yani hata ukitumia akili ndogo kabisa kwamba nimetazama video milioni mara tano lakini sielewi kilichoelezewa hapo. Sasa video za style kama hiyo, mtu anakuwa amerekodi kwa kukurupuka, hajapangilia hoja zake, hajapangilia script yake, yeye anakuwa amerekodi video kwa kuamini kwamba nikiupload video YouTube, YouTube watanilipa. No, hiyo ni tabia mbaya. Jitahidi urekodi video ambayo mtu akiitazama anatoa maoni positive, maoni kama haya, inakuwa inakusaidia sana kujenga hali ya kuaminika kwenye chaneli yako. Lakini ishara nyingine kwamba hii chaneli haiaminiki, inakuwa inatoa ahadi nyingi ambazo hazitimiziki. Wewe kwenye kila chaneli bla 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 bla, lakini mwisho wa siku zile ahadi unazokuwa unazitoa haziaminiki, maana yake watu wanaacha kufuatilia. Na kitu kingine ambacho kinafanya channel isiaminike, clickbait nyingi. Nikisema clickbait nyingi, nadhani kwa YouTube hicho kitu kipo sana. Tushakutana na video thumbnail pale juu, ameandika labda inatisha, sijui tazama hivi hivi na hivi na hivi, lakini ukifungua video unakuta yani vilivyopo ndani ya video na kile alichoweka juu pale kwenye thumbnail vitu vili tofauti. Sasa kitu kama hicho tunasema huyo mtu ametumia clickbait, ametumia kama chambo tu kukuvuta ili uweze kuingia ndani, alafu vitu alivyoongelea ndani sivyo vile alivyokuahidi pale juu kwenye thumbnail. Sasa hilo nalo ni kosa kubwa sana. Kwa hiyo make sure unatengeneza videos ambazo zitafanya audience wako waweze kukuamini. Na wakikuamini, maana yake kwa lugha ya Kiingereza tunasema you have built the trust to your audience. Hilo ni kosa namba 35 ambalo wanalifanya YouTubers wengi sana. Kwa wewe ambaye unakwama kuweka thumbnail kwenye video zako, basi unaweza kuwasiliana na mimi kisha nitakusaidia ili na wewe uweze kuweka thumbnail kwenye video zako. Tukutane kwenye kosa namba 36. Asante.